Wakazi wa kijiji cha Lugwadu kata ya Mwandege wilayani Mkuranga mkoani Pwani wameombwa kuwa na subira kusubiria sheria kufuata mkondo wake baada ya mwekezaji mmoja kudaiwa kuchukua kimabavu maeneo yao yenye ukubwa wa mita za mraba 1750 kuharibu mazao ya kilimo, ikiwa ni pamoja na uchafuzi wa mazingira kwa kuchimba mchanga na kuchoma moto miti kiholela.
Diwani wa kata ya Lugwadu Adolf Coelho ametoa ombi hilo mbele ya umati wa wanakijiji waliokusanyika kwenye eneo linalomilikiwa, ambapo amesisitiza kuwa muda wa wapora ardhi kuchukua kinyemela maeneo ya watu umeshakwisha, ambapo amesema tayari ameshafanya mazungumzo na viongozi wa juu wa jimbo hilo kuona jinsi ya uamuzi wa kisheria utakaokomesha kabisa unyanyasaji huo. Aidha, diwani huyo amebainisha kwamba anajua vizuri athari walizozipata wanakijiji wa eneo hilo kwa sababu ya kutetea ardhi yao, ambapo wamesema wengi walipigwa hadi kuumizwa vibaya na akina mama kunyanyaswa kijinsia, hata wengine kusababisha kupoteza maisha, huku taarifa zikiripotiwa katika vyombo vya usalama, lakini cha kushangaza hakuna hatua iliyochukuliwa mpaka sasa.
Na mimi ndugu zangu, ninapoanza kufuatilia majambo yangu, najua mahala pa kwenda, najua nini nikifanye. Hapo kuna baadhi ya watu ambao wana kesi mahakamani. Jambo likiwa mahakamani halizungumzwi nje, ndio kanuni ya mahakama. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, pamoja na kesi moja moja ya mtu binafsi, sisi kumbukumbu zetu na fikira zangu zinanipa kwamba sisi mwisho wa siku tutaibuka mashujaa kwenye.
Naitwa mwekezaji alizidi eka 750, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya huyo huyo alisema wananchi wana uhalali kuendeleza eka 750.
Na kero la pori hili kusema ukweli tumezalilika sana. Na wafanyakazi wake wananiambia, "Mama, toka sasa hivi." Natoka mie mbio.
Katika umati uliokusanyika kwenye eneo hilo walikuwepo viongozi wa serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wa nyumba kumi kumi.